Kosa la FRANK lipo wapi?
Kosa la FRANK kuweka vitu nyumbani. Kwa mfano yule mdada asingekuwa pale nyumbani, nafikiri kungekuwa kuna shida. Pasingekuwa na shida, watu wangefika wangekuta FRANK hayupo. Angetafuta FRANK, angekuja pale, angefungua mlango, si tungemaliza content kwa amani kabisa. Ila FRANK hayupo, kamweka mtu mwingine, shida.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, ni mwendelezo kwenye kile ambacho tulikianzisha. Ni mahojiano na watu muhimu. Ama hakika bila shaka utakuwa unatamani kuwatazama ama kusikia mengi kuhusiana na yale ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Nikwambie tu kama ni miongoni mwa watu ambao wanafamilia kabisa wa YouTube channel ya Nyundo TV, utakubaliana na mimi kwamba tayari tumeshafanya mahojiano na Madam Sasha, mdada yule ambaye ametoka Oman. Tukafanya mahojiano ya pili na FRANK ambaye alikuwa mpenzi wake na Madam Sasha yule ambaye alikuwa amegombana pale maeneo ya Mikocheni, na kwa sasa nipo na videographer ama kameramani ama ndo kila kitu, mtu ambaye anashoot video zote za Kiredio. Nimefanya jitihada kubwa sana kuweza kumtafuta Kiredio lakini zimeshindikana, ama niseme kwamba muda bado, ila muda ukifika Kiredio tutazungumza naye, lakini muda huu nazungumza na videographer ama kameramani ama mtu ambaye anashika mtambo kwenye video zote za Kiredio. Mzee wangu inakuwaje?
Kama kawa tu.
Mambo yanaenda Pamba sana ndio wenyewe au nimekosea?
Fresh kabisa. Hamna, ni sawa. Ndio sawa kabisa.
Mimi nakufahamu kwa jina la Vanny Boy. Kuna jina lingine ama ni hilo hilo?
Jina langu mtandaoni mimi ni Tuesday Tajiri. Yeah, hiyo ndio jina langu la social media zangu zote nazotumia. Tuesday Tajiri. Yeah, hiyo ndio najulikana kama hivyo. Ndio hivyo tu.
Kadi zinasemaje lakini?
Kama kawa.
Kiredio yupo. Hapo kesi mzangu.
Hamna. Jamtafuta vizuri, mtafuta vizuri utampata.
Bwana, changamoto za kazi zako ni zipi? Maana popote ambapo changamoto unapata Kiredio, bila shaka na wewe lazima upate changamoto. Nitamani nifahamu wewe kama wewe mtu ambaye ndo mshika mitambo wa Kiredio, changamoto zako hasa ni zipi?
Changamoto unazokutana nazo kama mnavyoziona. Shusha mic chini. Shusha, watu wanatuforce sana bwana tusiwarekodi, lakini ndio hivyo tunapambana ili tupate content. By the way, ila changamoto ni nyingi yani. Ukianza kusema changamoto sijui tusemaje, kwa sababu tunatishiwa hadi kupigwa sometimes. Mara nyingi sana changamoto kubwa ni kupigwa, yani kupigwa ndo hata kitukamata watatupiga.
Sawa, tunafahamu kwamba sheria ya kumrekodi mtu basi na ridhaa yake ni kosa kisheria. Nyinyi huwa mnakutana nao hii mara nyingi, huwa sitaki kuamini kwamba mara zote mnapokuwa mnarekodi watu huwa mnawaambia. Kuna muda ambao muwaambii. Sasa ushakutana na changamoto kama hiyo, mtu labda anataka kukunja, kwa nini umerekodi? Mwingine labda ni askari na usalama wa taifa na watu kama hao.
Tushakutana na baadhi, lakini so wengine sio hao waliosema hatujakutana nao, lakini kuna baadhi tushakutana nao wakatusumbua, wakatuvunjia mpaka vifaa vyetu. Kuna posti ilionyesha kwamba tulikutana na watu wakatusumbua, wakatuvunjia vifaa vyetu. Yeah.
Ile Mlimani City.
Yeah, walituvunjia mic yetu. Nimeibeba mic yangu nayo hapa.
Ambayo ilivunjika? Tuione.
Walituvunjia mic yetu. Hapo mic nimetoka kuinunua tu jana. Si hapa. Umeona?
Walivunja.
Hii mic ilivunjwa na mtu kwa mkono. Umeona? Hii mic ilivunjwa kwa mkono. Na tulikuwa watu tunashuti naye. Ila anasema alishutiwa yako akaja akavunja. Kwa hiyo tukaiacha kwa sababu sisi ndo tunajua kazi yetu, tunajua gharama hivyo na vitu vingine. Kwa hiyo ni moja ya kazi yetu, tumekubaliana nayo.
Sawa, kwenye content za Kiredio nitamani nifahamu content gani ambayo ukiwaza unasema ile bwana ilitutoa jasho.
Content ilitutoa jasho. Moja ilikuwa content ya kugawa gari.
Kugawa gari.
Hiyo content ilikuwa
Yule mwanafunzi wa chuo yule.
Hii tupa kipengele kwanza. Kwanza ndio ilienda kuliko content zozote na ile ndio ilikuwa ina kipengele sana.
Hivi hakuna Kiredio kwa mwezi anapiga milioni ngapi?
Sasa hiyo ni siri yetu sisi, hatuwezi kuiweka huko.
Mnaogopa serikali?
Kwa sababu mtatupandia juu bure.
TRA.
Hamna.
Lakini kwenye 50 100 hivi milioni yakosa.
Au utampigia, utampata?
Sawa, lakini na labda watazamaji nao watamani wafahamu wewe ndo muendesha mitambo Kiredio, labda wamegie siri kidogo.
Kwani yeye alishawahi kusema anapata shilingi ngapi?
Sijawahi kusema.
Atasema tu. Unajua zikiwa nyingi atasema. Zikiwa nyingi atasema tu bwana mimi na kiasi fulani. Kwa hiyo atasema tu.
Lakini alhamdulillah.
Mungu anasaidia, Mungu anasaidia kabisa.
Maisha yanaenda.
Na sisi vipengele vyetu kila kitu kinaenda sawa.
Bwana, kuna tukio ambalo lilikuwa gumzo kidogo kwenye mitandao ya kijamii hapa, mdada wa Omani. Ni jitihada zangu nyingi sana nilikuwa namtafuta Kiredio lakini nimemkosa, nikasema nikutafute wewe. Wewe ndiye mtu ambaye mshika mitambo, wewe ndiye mtu ambaye ulianza kumrekodi Kiredio kabla hamjafika airport, mkiwa kwenye gari kuelekea airport, mmetoka pale mmeenda mpaka Mikocheni, mmetoka pale na hisi iliishia pale pale. Kwa kwanza nataka nifahamu kitu kimoja. Makubaliano ya Madam Sasha ambaye ni mdada kutoka Oman na Kiredio yalikuwa ni yapi?
Wao walikubali. Madam Sasha alikuja kama mteja, unaona? Simu ilipigwa kama mteja. Kama ushawahi kuona content nyingine watu wanapiga simu wako Marekani, wako washapiga watu wengi wako Oman. Yeye tu Madam Sasha alitaka ya kwake iwe ya kitofauti kwa sababu alikuwa ndo anarudi huko. Kwa hiyo akataka amsurprise mpenzi wake, lakini sio kwamba kama Madam Sasha angekuwepo nje angepiga tungemfanyia ile video call. Umeona? Lakini yeye mwenyewe ndo alitaka aje huku, aje mpaka kwa mpenzi wake. Kwa hiyo ile ni yeye Madam Sasha ndo alitaka. Hayo ndo makubaliano yake. Ndo maana.
Nakwambiaje? Sorry, hii nitaendeleza swali. Huyu amebendi hivi. Si utakuwa unampata kwa nini?
Yaani umeona mimi namwangalia hivi.
Iko sawa?
Kwa sababu akiongea kuna muda anageuka huku, kwa hiyo siwezi nikichange position.
Haya.
Kwa tunaanza upya.
Mimi naendelea tu. Sawa, kifupi kwamba ilikuwa ni biashara kama kawaida, Kiredio na kazi zake za siku zote.
Yeah, ilikuwa tu biashara na makubaliano yalikuwepo, lakini hayo makubaliano tunasema tusishuti, hatukubaliana kwamba tusishuti kwa sababu alikubali tushuti kutoka airport mpaka nyumbani. Yeye alikuwa ana expect atamkuta mtu wake sehemu nzuri, si ndio? Ambayo mke wake, mtu wake yupo hivyo na hivyo na hivyo. Lakini ikatokea hiyo sintofahamu na hivyo ndio maana mambo yakawa vile. Kwa si mengine tulikuwa hatujui. Sawa. Kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda kufanya kama as a surprise. Mbona vitu vingi tu tunapeleka as a surprise na vitu vinatokea inakuwa tu lovely, lakini sasa ile imeenda ndio ikawa vile tofauti. Na sisi ilikuwa sasa nje ya uwezo wetu, na sisi tunataka content. Mbona content nyingine watu wanapelekewa magari au watu wanafurahi, tunazipost. Na ile ni moja ya content. Kwa hiyo tulivyoipokea ndo tulivyoichukua, na sisi tulikuwa tunaitaka, ndio maana tukaichukua tukaipost.
Sawa, nilijaribu kuzungumza na Madam Sasha ni siku moja iliyopita kuanzia sasa. Alisema lawama nyingi anapeleka kwa Kiredio. Lawama ya kwanza anasema Kiredio alishuti mazingira ambayo hajaruhusiwa kushuti. Kwa maana kwamba kuna muda ulifika alimwambia usishuti, usishuti, Kiredio akawa anashuti. Kwanza naomba ijibie hii kwamba yule si Kiredio, aliyekuwa anashuti ni wewe. Kwa nini ulikuwa unashuti muda ambao mwenyewe alisema usishuti?
Sisi tayari tumeshachukua content kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kama yenyewe mnavyotaka interview ndo sisi tunavyotaka content because sisi tulikuwa tunachukua content mwanzo mwisho na sisi tuipeleke watu waone kilichoendelea. Kwa sababu kama ingeisha bwana mshikaji angekuwa peke yake, angekuwa tu na Madam Sasha kafika pale wamekumbatiana, wamepokeana mizigo yao wameingizwa ndani. Sisi tungeipost hivyo hivyo. Ila kilichoendelea sisi pia tulikuwa tunakitaka, kwa sisi tulikuwa tunataka mpaka mwisho.
Kwa hiyo kuna muda kama mliplay part ya umbea na nyinyi mtaka mjue nini kinaendelea.
Tulihusika. Tulihusika kwa sababu pia kile ni moja ya vitu vyetu, kwa hiyo tulichukua pia.
Hivi hizi mambo ambazo wewe na Kiredio kama na timu yenu nyingine kila kukicha mnafanya ya kutenganisha mahusiano ya watu, nyinyi wenyewe huwa mnajisikiaje?
Sisi hatutenganishi mahusiano ya watu. Sisi tunarekebisha. Tunakutana na hongera nyingi. Hongera ziko nyingi sana. Bwana hongera hapa mnafanya vizuri hapo. Kwa hiyo sisi hatutenganishi, sisi tunarekebisha. Na sio kwamba tunawaharibia, hapana. Mtu anapoona tatizo kwenye mahusiano yake ndo anakuja. Nakuja sisi tunampokea, ndo kama vile.
Kwa hiyo hongera na maumivu ama hongera na vilio vipi ni vingi?
Hongera nyingi, maumivu chache sababu huwezi.
Kila siku unaona mnawaumiza watu mtandaoni.
Hatuumizi watu sasa, sisi hatuumizi watu. Hamna mtu aliumia. Hatuumizi watu.
Unakumbuka cha miti ya kile mlichofanya?
Sasa wale tuliwaumiza? Sio hapo mpaka leo wameachana. Sio hapo. Hatujaumiza.
Wapo, lakini vile ambavyo mlikuwa mnafanya, yani kama vile mlikuwa mnataja mabaya yao ama mabaya yake mwanaume.
Mabaya hapo, mazuri hapo. Ila wale wakaelewana wakaendelea. Wale wamekubaliana na mabaya yao ili waendelee. Na sisi tukawaacha vile vile na mabaya yao, ndio maana tujadili nao tena.
Hivi yule mpenzi ambaye alisemekana kwamba ana mimba ya mshikaji ilishia wapi ile?
Yupi huyo?
Si yule mpenzi wa yule Mitias yule Laimu kitu kama hiko.
Wao wenyewe wanajua walimalizanaje.
Walisolve yule mdada si aliongea pale kama nini, wanajua wenyewe walisolve vipi, lakini iliisha wao wanavyojua. Si hatukuwa involved tena.
Lakini tusitarajie kumuona Kiredio akibadilika maisha haya na ambayo anayafanya,
Kwa sasa hivi siwezi kusema itakuwaje, lakini acha tuendelee kuona. Yeah, kuna vitu vingi sana vinakuja mbele. Yeah.
kutenganisha mahusiano ya watu.
Likiwepo na hilo.
Ila ni hatari mnaifanya hii.
Amna, sio hatari. Kawaida mbona? Si umeona mpaka leo tupo. Ingekuwa hatari, ingekuwa hatari kweli. Amna, mpaka leo tupo. Kwa hiyo wao wenyewe wanapenda. Si unaona watufuata wenyewe. Oya, mimi kwangu anazingua bwana, nirekebishie, tunarekebisha. Si panapovuja si ndo tunarekebisha.
Je, na ninyi vipi kwenye mahusiano yenu, kwamba ndo hivi hivi kwamba hamtaki kuwaleta huko au na nyinyi kuna teleka, mna uhakika? Lakini
Si tuna uhakika ndo maana tumetulia. Uhakika upo. Si uhakika upo sana, ndo maana tupo.
siku nataka mfanyane wenyewe kwa wenyewe kwanza. Kiredio labda siku akufanyie wewe au amfanyie fulani, mali tuone kwamba na ninyi mahusiano yenu yapoje, sio kila siku mnakuwa mnawafanyia wenzenu tu.
Kwa nini tufanyie? Kwa nini tufanyiane?
Tuone kwamba na nyinyi mahusiano yenu yapoje.
Aya, nyie sasa ndo muamue mje kwetu sisi tufanyie, sisi hatuwezi kufanyiana.
Basi tuzungumzie kile ambacho kimetokea, mahusiano ya mdada kutoka Oman na Frenki. Kama kijana, kwenye picha ya kawaida unakionaje?
Kama kijana, first of all bana, kuna vitu kama ukishakuwa na uhakika fulani kwenye maisha yako unabidi uachane navyo. Even though mtu wako yuko mbali, mnasema relationship ya mbali inakuwa haina uaminifu sana, lakini sawa, kama unapewa kila kitu na kila kitu unacho, kwa nini usitulie tu? Umeona? Kama ufunguliwa biashara, umepewa bodaboda, sijui unalipiwa labda na kodi tuseme. Kwenye maisha sasa hivi kama ukishaingizwa kwenye huo mlolongo wa kuwa free kwenye hivyo vitu, tulia tu. Kama una malengo la mtu tulia. Unakaa unatulia, unaishi na mtu, mambo mengine yanaendelea. Havihitajiki vitu vingi sana, kwa sababu kuna leo na kesho. Sasa haya, kaja yule tu kafanya fujo vile. Angekuja mwingine angefanya hivyo afu angeondoka, haja kuongesha kitu afu haja kufanya kitu kibaya zaidi, inakuwa tatizo. Kwa hiyo bora tu ufanye wewe utulie zako.
Lakini kama ingetokea wewe ukavaa viatu vya Frenki, unaishi na mwanamke ama una date na mwanamke ambaye yupo mbali na wewe, kama kijana unahisi ungeweza kuvumilia?
Ingekuwa Frank mimi ningevumilia.
Sema sawa.
Amechuzi tu uhakika, kwa nini utulie?
Mwanaume bila vitu vile, maana pesa tu ina.
Ndio unaviweka mpaka nyumbani. Ah, wewe una kipengele. Hutaki kuviweka nyumbani. Kama vitu vyako weka huko nje. Si umeona kama vile sasa unaweka nyumbani mpaka unakutwa na mwenyeji inakuwa mbaya. Kwa hiyo yani wewe sawa una uhakika, lakini usiviweke mpaka nyumbani.
Kosa la Frenki lipo wapi?
Kosa la Frank kuweka vitu nyumbani. Kwa mfano yule mdada asingekuwa pale nyumbani, nafikiri kungekuwa kuna shida. Pasingekuwa na shida, watu wangefika wangekuta Frank hayupo. Angetafuta Frank, angekuja pale, angefungua mlango, sisi tungemaliza content kwa amani kabisa. Ila Frank hayupo, kamweka mtu mwingine, shida.
Kwa hiyo inatakiwa ale nje kwa nje, kwa sababu kuweka nyumbani.
Angeweka huko vitu vyake nje, lakini sio kuweka hadharani kama vile, na umeona imemletea shida kwa upande wake.
Pia kumekuwa na wanawake wengi ama wadada wengi ambao wapo nje ya nchi, wengi wao wapo Omani, Dubai, Saudi Arabia. Wengi wamekuwa wakifanya shughuli ama kufanya kazi whether ni za ndani ama sio za ndani, wakajimeki kila kukicha kwenye swala zima la kuandaa maisha, ambapo mwisho wa siku wana watu wao huku ambao wanaishi nchini wanatumia hela. Kwa hiki ambacho kimemkuta dada yule wa Oman, unahisi hawa wanawake wote wana kitu ambacho inatakiwa liwe somo kwao?
Kwa kiasi fulani inatakiwa iwe somo, na kuna kiasi fulani sio kiivo, kwa sababu huwezi ukasema kila mtu yupo kama Frank. Sio kila mtu yupo kama Frank. Watu wengine wako loyal. Kwa hiyo msiwaharibie hata hao ambao wako loyal. Hapana, mwezi kusema wote wako hivyo. Frank yeye huyu, yeye ndo alivyo vile, ndo maana akafanya vile, ila kuna watu wengine wako loyal bwana, wanapewa kila kitu wanaridhika. Kwa hiyo hivyo.
Lakini wewe unaweza kuishi maisha kama ya Frank yale ya kufadhiliwa kila kitu.
Hapana, sio kweli. So tunaona mishemishe zetu za kwenye jua kila siku.
Unapambana.
Huwezi ukafadhiliwa kama kupata mtu kama yule brother sio rahisi. Sasa Frank alitunukiwa, lakini yeye kaitunuku vingine.
Hapo uliposema kutunukiwa hapo, kuna comment moja niliona kwenye post ya Kiredio wanasema kwamba Umri wa FRANK na umri wa mdada Oman ni tofauti. Yani ni mtu ambaye kama sio anamzaa ama anakaribia kumzaa. Kwako wewe una hichi kipengele cha age huwa kinamata kwenye mahusiano?
Kwangu mimi sijui. Mimi sijui.
Kwani mtu ambaye unadate naye wewe ni lika lako, umemzidi ama amekuzidi?
Lika langu aweza kanizidi, lika langu, yeah. Hajanizidi. Nadate watu wakubwa kumbe huko nje.
Kama FRANK.
FRANK ndio maana sasa anadate watu wakubwa anashindwa kuwatunza. Anashindwa kutunza vitu vya watu wakubwa. Umeona? Hiyo ndio shida. Sasa ukidate na watu wakubwa inabidi utumie akili kikubwa. Sisi tunadate na watu wa rika letu, tunaenda nao sawa kama vile inavyotakiwa.
Au inawezekana lika la madam, yule dada wa Oman ndio sababu ya FRANK kumchiti kuwa na mdada size yake, ndio maana amemweka ndani pale zeti.
Yaani shida hata kama unachiti na mtu ambaye wa size yako, kwa nini unamleta mpaka nyumbani? Umeona? Na unajua yani yule alikuwa anaishi naye, sasa hakutakiwa kufanya vile. Hiyo ndo mbaya. Umeona? Hiyo ndo mbaya. Kwa hiyo hakutakiwa kukaa naye ndani. Au angekuwa anafanya vitu vyako huko nje hivyo hivyo na hivyo. Hata kama hivyo lazima ungekuwa tu unajua schedule ya mtu wako. Angejua tu schedule ya mtu wake ingekuwa sawa kwa upande wake. Kwa hiyo alifanya zaidi.
Sawa, tumalize neno lolote ambalo kwa washabiki zako ama washabiki zenu, kwa sababu unapoonekana wewe KIREDIO yupo ama na wewe washabiki zako, waambie lolote ambalo unahisi litakuwa ni vizuri zaidi wao kulisikiliza.
Wao wazidi kutuangalia. Wazidi kutuangalia. Sisi tutawaonyesha ambao hawako sawa huko nje, wengi sana. Bado wapo na msako unaendelea.
Kuna siku KIREDIO alitamani kuingia mahusiano yangu bwana.
Wewe tulikukosa kosa. Wewe tulikukosa kosa. Ila habari zako tunazo.
KIREDIO anataka avunje penzi langu.
Habari zako tunazo. Tumekutunzia. Tutakuja nazo huko mjini.
Mimi naomba nimalize bwana.
Tutakuja nazo habari zako huko mjini, tunazo. Tumezitunza.
Bwana, ni mahojiano na videographer ama naweza nikasema cameraman ama naweza nikasema kwamba mtu ambaye mwendesha mitambo wa KIREDIO. Mimi namfahamu kwa jina la Vanny Boy, lakini majina mengine tayari ameshajitambulisha hapa kama ulivyoweza kumsikiliza. Mengi tumeongea kuhusiana na yale ambao wanayafanya kila kukisha yeye na KIREDIO, na kubwa zaidi kuhusiana na tukio ama kuhusiana na jambo ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na dada wa Oman sambamba na FRANK. Nikwambie tu kwa haya yote ambayo amezungumza, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo, lakini nikwambie kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.